Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana Muhammadan Rasulullah. Ya Rabbi hadhi dhunubi fil wara kathurat وليس لي عمل في الحشر ينجيني، وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وهذا القدر يكفيني. يا من لطفت بحالي قبل تكويني، لا تجعل النار يوم الحشر تكويني. الله ربي لا أريد سواه، هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ الشمس والبدر من أنوار حكمته، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. لا إله إلا الله عفني بها عمري، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي، لا إله إلا الله أستغفر الله، لا إله إلا الله أتوب إلى الله. والله ما خلقني إله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. ويا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت بالأقوان بدلا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون، ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا الإحسان واجمعنا على الإيمان. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, namuomba Allah subhanahu jalla wa ala kama alivyotukusanya hapa tukusanye peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwezi huu wa mfunguo sita kwetu iwe ni furaha na raha. Mwenyezi Mungu atunyoshee mambo yetu kwa sababu ya Mtume Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu kwa sababu ya kumsalia Mtume Muhammad, kwa sababu mwenye kumsalia Mtume anapata kheri nyingi za dunia na akhera. Ndugu zangu Waislamu, inna Musa ibn Imran waqafa dhata yaum, Sayyidina Musa alayhi salam alisimama mara moja, yusalli bi bani Israila salata al-istisqa, alikuwa akiwasalisha Banu Israil salatu al-istisqa, ni ile sala ambayo ya kuomba mvua. Na yako mambo wanadamu yakiyatenda sana mvua hainyeshi. Sasa baada mvua kwa ikagoma katika wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, basi Sayyidina Musa akatoka, wa huwa yusalli salatul istisqa, na yeye anainuka anasali salatul istisqa, liyanzila Allah alaihimul maa minas samaa, ili Allah subhanahu wa ta'ala awateremshie maji kutoka mbinguni baada ya kuwa ardhi imekuwa kavu. Basi Sayyidina Musa akasali, wasalla wa faragha min as-salah, basi alipomaliza kusali sala yake, walam yanzilu alma, lakini hakuna mvua iliyokuwa imenyesha. Na hapa kuna somo kubwa nataka tusome leo, na somo hili anatufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mvua haikunyesha na dua kaomba nani? Kaomba Mtume. Kwa hiyo inawezekana dua akaomba Mtume lakini isijibiwe. Huoni hapa pana jambo zito sana. Hawa watu wamekuwa wa aina gani? Na kati yetu sisi anaweza kaomba dua wali mkubwa, mcha Mungu mkubwa, pengine dua ikashindwa kujibiwa, sio kwa sababu yake dua yeye haifiki, kwa sababu yako wewe unaombewa dua. Rajulun, Mtume anasema ash'atha aghbara, ni mtu ash'atha, nywele zake matimtim, yani zimesokotana. Ash'atha aghbara, kisha amejaa vumbi, mchafu daraja ya mwisho. Mtume anasema yamuddu yadayhi ila samaa, anainua mikono yake mbinguni. Wa huwa yaqul ya rabbi ya rabb. Mtume asimulia mtu huyu anaomba dua, kisha anasema ya rabbi ya rabbi, ewe Mola wangu nipe nami nipe nipe. Mat'amuhu haramun. Mtume anasema mtu huyu chakula kile alichokula pale kabla kuomba dua alikuwa anakula haramu, kakaba mtu akala chakula hicho. Wa malbasuhu haramun, na ile nguo alokuwa amevaa mwenye mtu ameanika mwenyewe, kenda kapora nguo yake. Viatu zake alizovaa msikitini kajepa. Wa mat'amuhu haramu wa ghudhiya bil haram, na ukuaji wake wa maisha pia amekulia haramu. Fahal yustajabu lahu dua, Mtume anasema huyu kweli dua yake itajibiwa? Tumsaleni Mtume Muhammad. Sasa leo wenye khutba wametuwekea khutba kama hii, wanasema sisi nasema tukimsalia Mtume mambo yetu yanakuwa sawa. Mwingine anasema mmemsalia Mtume mara hii mara 10,000 toka imeanza Rabiul Awwal, Rabiul Thani, na Mtume mmemsalia, mbona mambo yangu hayajawa? Sikiliza sasa jawabu lake. Mtume auliza, je, mtu huyu atajibiwa dua? Jawabu lake, mtu huyu hawezi kujibiwa dua. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam akasimama, haoni mvua kushuka na dua kaomba, walam yanzilu alma, hakuteremka maji. Faqala Musa, Sayyidina Musa akasema, ya Rabbi sallaina walam tanzilu alma, tumesali Mola wetu na hujatuteremshia mvua. Qala lah, Allah kamjibu Sayyidina Musa akaambia, ya Musa inna fikum abdan asiya, sikujibuni dua yenu kwa sababu katika mlokaa kuna mmoja akavuka mipaka kwenye madhambi, kakubuhu, na akisikia kitu kinachoita toba anakasirika. Inna fikum abdan asiya, miongoni mwenu yuko mtu kavuka mipaka. Faqala Musa, Sayyidina Musa, faqama Musa khatiban, akasimama akasema, ya banu Israil man kana asiyan lillahi falyakhruj, Enyi wana Israeli, ikiwa miongoni mwenu yumo mwenye kumaasi Allah, basi atoke. Anajua Allah kasema hawezi kuteremsha mvua kwa sababu ya nini? Ya maasi ambayo alikuwa ametendeka kwa mmoja, sio nyote. Tumsalini Mtume. Baada ya kusema maneno yale, unajua mwenye kufanya dhambi mwenyewe anajijua. Bali linsanu ala nafsihi, yoyote alokuwa kabla ya Ijumaa anajua amefanya nini mpaka amekuja hapa msikitini. Usiku wa jana yoyote anajua, pengine kasema neno baya, anajua mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo hana haja mwanadamu kuambiwa wewe. Yule bwana akasema ni mimi mwenyewe, ika include nafsi yake, kasema hapa mvua haiteremki mimi, lakini nitatokaje mbele ya kadamnasia watu, watu wote waseme hii Allah mpaka huyu anamjua, mvua kazuia kwa sababu yake huyu, aya, siwezi kutoka. Kaijua nafsi yake, falam yakhruj ahadan, ikawa hajatoka yeyote, kaubana vile vile. Basi Sayyidina Musa, wasalla Musa lilmarra thania, Sayyidina Musa akasimama akamwambia basi tusimameni tena tusalini. Walivyosali mara pili, wanazala alma, maji yakashuka, mvua ikateremka, wanyama akafurahi, miti, wad, mabonde yakajaa vizuri. Qala Musa, Sayyidina Musa watu wake wakamkulu tena, kama Musa, anta kadhib, wewe ni mrongo sana. Wewe umesema umeambiwa na Mola mvua hainyeshi mpaka mtu atoke. Nani alotoka? Angalia mtihani juu ya mtihani. Sayyidina Musa akamgeukia tena Allah kumwambia, ya Rabbi sallaina walam yakhruju al-asi wa nazala al-ma fama hadha, tumesali na hajatoka yoyote lakini maji yakashuka, kwa nini? Kuna nini hapa siri? Qala Allah, Mola akamwambia Musa, ya Musa, innal asi qad taba baini wa baina, hakika huyo alotenda dhambi kashatubia. Tumsaleni Mtume. Yule bwana baada ya kujua mvua hainyeshi alisema peke yake kwa neno moja, alimwambia ya satiri sturni. Toba yake ya satiri sturni. Na ukitaka ustiriwe na Allah, nawe jitahidi kustiri watu. Man satara almu'min satarahu Allahu yawm alqiyama, mwenye kumstiri mu'min muislam, basi na yeye Allah atampa stara siku ya Kiyama. Lakini ukimvua mtu stara, na wewe hufi isipokuwa na Allah atakuvua stara yako. Ndo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ayuha man aslama bilisanihim, enyi ambao mlikuwa mmesilimu wa midomo yenu, la tuudhul mu'minin, msiwauzu waumini, msiwafanyie makero kwa ndimi zenu. Kisha Mtume akasema, yoyote mwenye kutoa aibu ya ndugu yake Muislamu, basi Allah atamtoa aibu siku ya Kiyama, au atamtoa aibu hapa hapa duniani hata akiwa chumbani peke yake. Nasalullah salama wal afia. Tunamwomba Allah tustiri na sisi tustiri. Akasema huyo, kasema ya satiri sturni baini wa baina, toba baina yangu mimi na yeye. Idha raja abdun asi ila Allah sataha nuru baina as-samai wal ardh, sataha nuru baina as-samai wal ardi wanada al-munadi ayyatuha al-khalaiq hanni'u fulanan laqad istalaha ma'a Allah. Idha raja abdun asi ila Allah, mtu ambaye alotenda dhambi akisema nisamehe kwa moyo wake na kalbi yake, sadiqan, mkweli, basi sataha nuru baina as-samai wal ardh, inaenea nuru baina ya mbingu na ardh. Fanada almunadi, ananadi mtu from nowhere, mbali, anasema hannu fulanan, mpeni congratulation, kongore fulani, laqad istalaha ma Allah, ameshapatana na Allah subhana. Ya Rabbi taqabbal taubatana wasil haubatana ya Allah. Basi Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam anaambiwa waqabiltu taubata, na nimekubali toba yake. Tab, ametubia na mimi nimekubali toba yake. Naam, tab. Musa anasema ya Rabbi, ametubia huyu ulozuia mvua. Taba baini wa baina wa qabiltu taubata, katubia baina yangu mimi na yeye, na mimi nimekubali toba yake. Tumsalini Mtume. Walam yaskut Musa, Sayyidina Musa si kama kanyamaza kwa hili, Ikawa ndio imepita tu basi. Sikia heshima ila Allah. Wakana li Musa dalal, Sayyidina Musa alikuwa ni mtu anataka dalili, hakubali tu kirahisi. Faqala ya Rab, akasema ewe Mola wangu, uridu an arifa man huwa dhalika alladhi kana asiyan wa tab. Sasa niambie basi, maana katushughulisha sana, nimjue yupi huyo alokuwa mjanja katenda dhambi kisha akatubia kwako. La haula wala quwwata illa billah. Ingekuwa binadamu angesema huyo alikuwa fulani bwana, lakini angalia uzuri wa Allah subhanahu jalla wa ala. Na mtu mathaa hakiba maneno, ukitenda dhambi simwambie mtu yoyote, bali kaa baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Hata umuone kavaa kilemba kama changu, atakutolea aibu tu iko siku. Ah, huyu shekhe gani siku moja alifanya hivi katubia huyu. Usimwambie mwanadamu, la tukhbir ahad annas, binadamu yakshif, anakuweka wazi, wal Allah yastur, lakini Allah anastiri. Ila man taba wa amana wa amila saliha faulaika yatubu Allahi alaihim. Mwenye kutubia akisema astaghfirullah, Allah anasema nimekusamehe mja wangu. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Akaambia ya Rabbi nionyeshe, idha kunta sa, akamwambia ya Rabbi nionyeshe. Qala lahu Musa, akamwambia ewe Musa, huyu bwana nimemsitiri, siwezi kukujulisha. Mtume hajulishwi yule ambaye alikuwa ametenda dhambi, manake huyu bwana daraja yake imekuwa kubwa. Idha kunta satartuhu wa huwa asin, hebu fahamu Musa, nimemsitiri na alikuwa anafanya uchafu hukumjua. Fakaifa afdhahahu ba'dama taba ilayya, vipi nitamfedhehesha kisha kuwa rafiki yangu? Tumsalie Mtume. Satartuhu ayya kana asiya, nimemsitiri katika siku alizokuwa mchafu wa kauli na vitendo, leo kisha kuwa mpenzi wetu, vipi nitamfedhehesha? Ya Musa satartuhu wa huwa asin, nimemsitiri ana asi, afadhuhu baada ma taba ilayya, nimfedheheshe kisha rudi kwangu. Laisa lana illa Allah, wazee wangu na ndugu zangu, hatuna mwingine isipokuwa Allah. Tunamwomba Allah tupe stara yake. Hayo ilikuwa ni mazungumzo katika mukaddima ambao alotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-akhlaqa min ad-din wa a'la biha shana al-mu'minin farafa'a bimakarimiha aqwama fakanu min al-muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibu al-khuluqil qawim sallallahu alayhi wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Wazee wangu, fausikum ayuha nnas bi'adhami alwasaya, na kuhusieni mlokuwa hapa na kuhusia nafsi yangu wasaya uliokuwa mkubwa, wa hiya taqwallah fi sirri wal alan, nayo ni kumwogopa Allah katika siri. Dini inataka userious. Yoyote anayotaka akhira na kuwa serious, hachoki katika ibada, anampenda Allah kweli. Na sisi mpaka leo tumekuja Ijumaa, hakuna chengine isipokuwa tunafanya matayarisho na akhira, ndivyo sivyo? Tuwe serious sana katika kumwabudu Allah. Tuwe serious sana anapotajwa Mtume, uhisi katajwa khairul khalqi ajma'in, mbora wa watu, mpaka utoke tadrifani minaddumu, utoke na machozi akitajwa Mtume Muhammad, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo fala falah wala salah, hakuna kufaulu wala kutengenekewa linnas, kwa mtu yote, illa bitaqwa Allah, isipokuwa katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ittaqa lillah, mwenye kumwogopa Allah, saida fi dunya wal akhirah, atapata saada, atapata happiness duniani na akhira. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu na wazee wangu, khutbatul yawm an sifati min sifati al-anbiya. Khutba ya leo tutazungumza sifa Miongoni mwa sifa au tabia, miongoni mwa tabia walizokuwa nazo mitume na Mtume Muhammad. Si tuko mfungo sita, lazima tumzungumze tabia zake zilikuwaje. Tumsalieni Mtume Muhammad. Wa khuluqin min akhlaqi salihin al-atqiya, tena na katika hizi tabia ndo tabia za watu wema walikuwa wamefaulu wote. Mwema awe na tabia nzuri, so mwema kasoma Qurani sana, ana hifdhi sana, kahifadhi vitabu vingi, kisha tabia yake mbaya, huyu si mwema. Bora uwe una ilmu ndogo lakini tabia zako ziwe nyingi nzuri, kuliko kuwa una ilmu mingi lakini tabia zako nyingi zikawa mbaya. Na ukiambiwa wewe una tabia mbaya, unasema nina raba ya kufuta, ati najua jinsi ya kufuta mimi. Haya, raba unayo, lakini unajua utafikia muda wa kutubu? Basi muda ndio huu. Mmoja katika watu wema alikuwa mtu mzima sana, umri miaka 80, alikuwa anajitahidi katika kumpenda Mtume, katika kusoma Qur'an, katika ibada, alikuwa akisomesha watu, alikuwa akiswalisha watu, alikuwa na wanafunzi wengi. Siku moja akafa huyu bwana. Baada ya kufa, katika wanafunzi wake watatu wote wakamuona katika usingizi akiwa katika janna na furaha. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda maliki muqtadir. Wakamwona huko katika neema. Kaambia, mzee, hizi neema zote umepata kwa ile Qur'ani yako, kwa ile sala yako Mtume, kwa ile ilmu uliokuwa ukitufundisha. Ala, kipi kilichokupa? Yule mzee huko kule akamwambia, la, Allah hajaangalia Qur'ani yangu wala sala yangu ya bwana Mtume wala chochote. Kaangalia nini sasa? Akasema khuluqul hasan. Allah kaangalia ile tabia yangu nzuri tu, akasema ingie katika janna. Akhlaq, kana ahsana an-nasi khalqan wa khuluqa, Mtume alikuwa mzuri wa watu kwa tabia na maumbile. Sema ma raaituhu illa mutabassiman, sijakaa katika maisha yangu isipokuwa mtu kila wakati Mtume alikuwa anamuona anatabasamu tu. Na mtu akiwa anatabasamu inamzidisha haiba anakuwa nayo. Na yeye akasema tabsamuka ala wajhi akhika sadaqa, kuonyesha smile kwa ndugu yako Muislam peke yake ni sadaqa, maana yake unaandikiwa thawabu. Tumseleni Mtume. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibadallah, laqad imtadaha Allahu wa athna ala nabiyikum sallallahu alaihi wasallam likamali khuluqihi. Allah kamsifu Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie juu yake, kwa ukamilifu wa tabia zake, aliposema nun walqalami wama yasturun ma anta bini'mati rabbika bimajnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume kasifiwa kwa tabia. Taqulu Aisha radhiyallahu anha hinama suilat, na Aisha amesema wakati ambapo alipokuwa ameulizwa, radhi za Allah ziwe juu yake, kaifa kana khuluqun nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tabia za mtume zilikuwaje? Na al-Imamu Jabir ibn Zaidi alikaa sana kwenda kumuuliza masala. Alitoka huko katika sehemu za Salala, akatoka mpaka akafika Madina. Katika wanafunzi wakubwa wa Sayyidatuna Aisha ni al-Imamu Jabir ibn Zaid radhiyallahu anhu wa arda. Anamuuliza vipi tabia za bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zilikuwaje? Alikuwa akiuliza mpaka masahaba walikuwa wakimtamania, sema na Sayyidatuna Aisha alikimpenda sana al-Imamu Jabir ibn Zaid, akapata vitu vingi katika ilmu ya bwana Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Basi akajibiwa akasema, kana khuluquhu al-Quran. Bwana we, tabia za Mtume ilikuwa ni hii Qur'ani ambayo unaiona. Bi abi wa ummi fidauka abi wa ummi wa ma amliku ya Rasulallah. Ya Rasulallah, tabia zako zilikuwa Qur'ani, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kana Qur'anan, yeye ilikuwa ni Qur'ani yamshi ala al-ardhi, inayotembea katika ardhi. Mtume Muhammad, ukisoma wa ibadur rahman wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama.
Basi alikuwa Mtume Muhammad, alikuwa ni ibadur rahman, alikuwa akitembea katika ardhi kwa unyenyekevu sallallahu alayhi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ile huruma ndo alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara moja anashikwa na mtoto mdogo, Mtume hajui anapelekwa wapi. Basi yule mtoto akamzunguka katika aziq almadina, akaingia chocho hii kule huku huku, kisha yule mtoto akamwambia Mtume, nishamaliza sasa, nenda msikitini. Basi Mtume akamwambia shukran shukran, akaenda zake msikitini. Sallu ala habibna Muhammad wa ajmalu minka ya Rasulullah. Mtume alikuwa ni mzuri sana kwa tabia na maumbile, na sisi ndio tuko katika umma huu. Allah tupe khairi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ahibati fillah, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Qur'ani ambayo yenye kutembea sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin adhim, uko katika juu ya tabia nzuri. Kana Qur'anan yamshi ala al-ardhi, yeye alikuwa ni Qur'ani inayotembea katika ardhi. Annahu amila bi akhlaqi al-Qur'an, yani maana yake Mtume aliifanyia kazi Qur'ani. Soma ya hii, wayutimuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nutimukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ndo Mtume Muhammad sana anamwambia Sayyidatuna Aisha, kuna nini kimebakia katika nyumba yangu? Anaambiwa ya Rasulullah, sab'atu dananir, dinari 7 zimebakia. Mtume anasema zitoe. Anataka kufa, anakufa na sadaka yake. Huyo ndo Mtume Muhammad. Kwa hiyo alikuwa fatamathala adabahu wamtathala awamira, Mtume alifuata Qur'ani kiadabu na kiamri. Ndio kana khuluquhu alquran. Kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashadda hayaan min al'adhra'i fi khidriha, Mtume alikuwa na haya kuliko wale wasichana watoto wanawali, ile haya yake Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana alayhi salatu wassalam yaqumu fi khidmati ahlihi. Mtume alikuwa akiingia nyumbani kwake akikuta chombo hakijaoshwa, anachukua mwenyewe anaosha. Salawatullahi wasalamu alayhi. Alikuwa akiwa ameuliza chakula kipo, akiambiwa watu wote wamekula, anasema basi na mimi nimefunga. Wewe umepeleka chakula kisha uende nyumbani waambie wamekula watoto na wake zako. Qamati dunia wala mtaqum, dunia itasimama, wanyama wakubwa, mimi ndo naleta nini nyinyi? Na Mtume anasema hii ni sahihi, nimefunga mimi. Salawatullahi salamu. Mtume alikuwa khairu abin, baba bora, khairu zaujin, mume bora. Hata ule mzungu nilomsoma mimi mara moja, George Bernard Shaw, alisema, aliulizwa kwa nini umemweka Muhammad kuwa ni bora, daraja ya juu? Maana alisema katika watu 100 wa mwanzo wao akamweka Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajaslimu, akasema najua wazungu wenzangu watanipigia kelele, watakuwa Waislamu pia. Kwa nini umemweka huyu bwana? Akasema naam. Kwa nini hujamweka Jesus, Yesu? Kwa nini? Akasema Yesu hakuwa baba, Yesu hakuwa mume, lakini Muhammad alikuwa baba, Muhammad alikuwa mume, Muhammad alikuwa qaid. Hizi sifa zote ukizitaka utazipata kwa Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Pale Qur'ani inaposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, si bure kuwa Allah anamsalia Mtume Muhammad, yani anamtakia rehma Muhammad ibn Abdullah toka siku hiyo, tena toka siku aliumba malaika, Mtume alikuwa anatakiwa rehma. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Raha iliyoje! Basi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wayakhsifu ala biyadi, kiatu chake kimeraruka, alikuwa akichukua mwenyewe, anaomba uzi, anashona. Salawatullahi wasalamu alaihi. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha anasema Mtume alikuwa akitaka kuingia nyumbani, kabla hajaingia anasimama pembezoni, anatoa mswaki, anasafisha kinywa chake. Ile anasema akiingia nyumbani akizungumza na sisi anahofia sijakasikia harufu mbaya kati ya watu wake. Leo sisi ukiamka asubuhi ndo na brush mpaka siku ya pili asubuhi. Alislam nadhif. Watu wengi wanacheka hapa umetupiga. Ndio hivyo taratibu. Mtume anasema lau ungekuwa sionee umati wangu uzito, basi ningewaamrisha wasuaki wasafishe kila swala. Na mtu akiwa amesafisha meno yake wakati wa swala anapata daraja 70 baada 27. Na imewekwa dua haswa, nawaitu sunnatu siwak. Wawili mnaweza mkatif pamoja kwa brush, lakini huyu akaandikiwa thawabu, huyu asiandikiwe kitu. Huyu atakayesema nawaitu sunnatu siwak kwa sunna ya Bwana Mtume anaandikiwa thawabu. Na wewe ukichukua hata utie white dent yote wewe huandikiwi hata moja kama hoja ikania ya kumwiga Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sayyidina Abdullah ibn Umar anasema alikuwa akenda kuwauliza wake za Mtume ile watermelon, tikiti, vipi Mtume alikuwa anakula mpaka tikiti anataka ale alivyokula Bwana Mtume. Shuf hadhihi almahabba, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, fuateni Mtume Muhammad, Allah atakupendeni. Na ndio mwezi huu tunazungumzia ili tuzidi kumpenda Mtume na kumfuata. Wa min khuluqihi sallallahu alayhi wasallam, na katika tabia zake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, annahu kana la yura illa mubtasiman, ulikuwa humuoni Mtume isipokuwa mara nyingi unamuona ametabasamu, na akikasirika hasira zake utaziona katika sura yake, hazitoki kwenye mdomo wake, sura yake tutaona imebadilika. Mara moja Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asimulia asema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, aliniagiza mahali nende nikafanye shughuli, kaniagiza nikamchukulie kitu. Asema nilivyokuwa naenda kule nikakuta watoto wenzangu wanacheza. Asema nikasahau nilioagizwa na Bwana Mtume, na wewe nikawa nacheza na wenzangu. Basi Mtume alipoona sirudi, nikaona mtu amenigusa. Hakuna mikono laini kama mikono ya Bwana Mtume Muhammad, hakuna mikono yenye ilikuwa inatoa harufu nzuri kama mkono wa Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa na harufu automatical inatoka katika mwili wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema nikagusa, kugeuka hivi namuona Mtume Muhammad anatabasamu. Akanambia, je, umeenda kwenye haja yangu? Anasema sikumjibu, nikacheka nikakimbia mbio. Asema nimeenda vile kule nikachukua haja ya Mtume, nikakuta watoto wengine wanacheza, nikasahau kama nishabeba mzigo. Anasema Mtume akaja akachukua mzigo wake akaenda zake. Hivyo ndo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yufariqu albahaa fi jinahu wala nuru tal'ata, Mtume alikuwa akiwa na nuru katika sura yake. Bal kana la yaqharu yatiman, Mtume alikuwa hamtezi nguvu yatima, hamdhalilishi yatima. Wa amma alyatima fala taqhar, ndio hii Qur'ani. Mtume alikuwa akimwona yatima anamgusa katika kichwa chake pole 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 pole, wewe ni mwanangu, mimi ndo babako baada ya babako, hivi mpaka mtoto akitembea yeye anasema mimi babangu Mtume bwana, mimi babangu Mtume, dada yangu Fatima. Mtume alikuwa anaambia mama yangu Khadija, wewe, anamuingiza katika watu wake. Angalia mahaba, anamuonyesha ile replace ya babake, anaona babake si kitu mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakadha kana sayyidul awwalina wal akhirina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio alivyokuwa. Bal kana binafsihi yas'a fi khidmati almuhtajina, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiwahitaji, yeye Mtume ndio alikuwa anakwenda anawatekelezea zile haja zao akiwa na uwezo wa wakati ule. Wayuwasil mankubina, anawaliwaza watu waliopata majanga na mitihani. Humwambii hii ndo Mwanza, utaiona ukifanya mchezo utarudi kwenu, humwambii hivyo.
Anamuasi, anamwambia usijali, pole, inshallah mambo yatakuwa sawa, umekosea, rekebisha, fanya hivi. Anamuasi mpaka mtu anahisi mimi nina mtu mkubwa katika maisha, Mtume Muhammad. Wayarhamu almustad'afin. Angalia katika sifa zake, khutba hii walotuandikia ulama wanasema wakana akrama alkhalqi, alikuwa ni mkarimu zaidi wa watu nafsan sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuna mkarimu, yani mtu mkarimu akikaa na bwana mtume anajiona yeye si kitu, si mkarimu. Mwenye nguvu akikaa, yule mtu mwenye pawa, shakhsia ya nguvu akikaa na mtume anajiona yeye hana nguvu. Mtu mpole daraja ya mwisho anajulikana huyu mpole, siku akikutana na mtume atajiona yeye si mpole, mtume ni mpole zaidi. Tumsalini mtume. Qala Jariru radhiyallahu anhu, Jariri anasema ma raani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa tabassuma, sikumuona mtume isipokuwa namuona ni mtu wa kutabasam. Wa kana min husni khulqihi sallallahu alaihi wasallam, katika tabia zake mtume rehma na amani ziwe juu yake, asema idha maridha ahadun min sahabatihi adahu, akiwa mgonjwa katika watu wake walomzunguka, mtume haachi kwenda kumtembelea. Hebu niambie, mimi na wewe lini tumemtembelea fulani? Sasa katika akhlaki yake chukua hii, mgonjwa fulani ataenda hospitali, ataacha kazi zake, basi utamwona kenda nyumbani kwake, auliza vipi jamani, utashangaa yule mtu akimuona fulani ndo amekuja, mwingine anapata afya. Afya saa nyingine inakuja kwa kuja mtu tu kukutembelea. Ushahidi wayo Muhammad ibn Idris anasema maridha alhabibi fa'udtuhu fabarit min nadhari ilayhi, rafiki yangu alikuja kunitembelea, nilienda kumtembelea na rafiki yangu akapona baada ya kuniona mimi. Famarithtu min nadhari ilayhi, nimeenda kumtembelea rafiki yangu mimi nikawa mgonjwa baada ya kumuona yeye na yeye akapata afya. Tumsalini Mtume. Haya ni mahaba yake kwa ajili ya Allah. Kisha akasema yule baada ya kupona, wa ata alhabibi yauduni fashafiftu min nadhari ilayhi, na akaja rafiki yangu kipenzi kunitembelea nikapata afya baada ya kumuona yeye. Kwa sababu mtu ukiugua una mambo mengi, lakini ukiona watu wako wa karibu wamekuja kukutilia mguu kidogo, moyo unafunguka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiwatembelea hawa watu wake, idha maridha ahadan min sahabatihi ada wa in iftaqadahu sala an, na akiwa hajamuona wiki kadhaa, fulani vipi, anaendeleaje? Wa kana arhamuhum qalban, na Mtume alikuwa na huruma zaidi. Yatajawazu fi salatihi idha sami'a bukaa sabi, alikuwa akisalisha Mtume kidogo akitaka kurefusha, akisikia sauti ya mtoto mdogo, Mtume anapunguza sala yake. Leo sisi utasoma zote huwahurumii, hata watu wazima wanaumwa na ile sulusul baulu wa kutoka haja ndogo huwahurumii. Unataka qiraa yako ionekane nzuri, watu wakusifu waseme ah, fulani kahifadhi nyingi bwana, kumbe huku unawaumiza watu wanakulani katika roho zao. Na Mtume anasema msifitinishe watu kwa swala. Lakini wapi? Hizi ndo sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsaleni Mtume. Idha dakhala ila baitihi ishtaghala fi mihnati ahli baitihi, akiingia nyumbani kwake anashughulika, akiona kitu kuna nini, Mtume anaonyesha. Pengine mtu katika watu wake wa karibu anaona kapigwa na baridi, anaingia ndani anachukua luhfa lile la kujifunika, Mtume anamwekea, basi wanatabasamu, unaona Mtume ni wa aina yake sallallahu alaihi wasallam. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisha alikuwa hamwiti ya Aisha, alikuwa anamuita ya Aish, hamalizi mbele. Au jina jingine alikuwa anamuita Humaira, kichekundu changu, yani kizuri changu, mpaka majina mazuri. Leo unamuita tu we punda, we fulani, umekasirika, unaita maneno. Allah anasema wala tanabazu bil alqab, msitane majina mabaya. Tumsaleni Mtume. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa nyingine, na dakika zetu ndo zinayoyoma, wakana adhamuhum sabran, katika watu walokuwa wana subra zaidi hakuna kama Mtume Muhammad. Kharaja min baitihi, katoka nyumbani kwake, walhajaru ala batnihi min aljuu, na tumboni kwake kafunga jiwe Mtume Muhammad. Famashtaka wala tadajjara, hakuanza kwenda kwa huyu bwana, unajua mimi sijala bwana, unajua hivi. Lenge kwa sisi ulimwengu mzima angejua fulani leo hajala. Angalia, tuchukue sifa ya Mtume.
Mwanadamu bora ni yule anaoficha haja yake. Mtume anasema watu watakaoingia peponi bighairi hisab ni wale wanaokufa na haja zao vifuani. Wewe utazunguka kila sehemu, sijala leo, leo sijala, na nyewe mupo, Mungu ataenda kukulizeni. Hata hawaulizwi, utaulizwa wewe, tumbo ni lako si la wao. Huo ndio Uislamu. Usiwatie watu kwenye mitihani, usiwatie watu katika madhambi. Ni wewe utakaenda kuuliza. Kila mmoja huulizwa nafsi yake. Mtume anayekajiwe mara moja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, subra yake ilivyokuwa ya hali ya juu, njaa kafunga jiwe mpaka mawe yakawa haisi tena. Usiku albardu qarisa, baridi kali inapiga. Mtume akatoka nje, na yeye alikuwa akitafuta chakula huwapelekea nyumbani yeye hali ili washibe wao. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivyo ndo alivyokuwa. Na hutuba yetu tunaona inaenda kumalizika na mambo marefu, mfungo sita, lakini bado upo. Mola tuwafikie, hatumalizi shamaili ya bwana Mtume. Albardu qarisa, baridi ni kali. Mtume huchukua chakula yeye huwapelekea watu wake, akikosa ajali. Mimi na wewe hupiga chipsi kuku, kirudi nyumbani mambo mabaya leo. Sokari ugali kidogo na dagaa. Huku mzee ameshiba. Hambola huli, nasikia gas bwana tumboni bwana. Uislamu gali. Kisha wewe unasema unafuata mtume. Shewe wewe humfuati mtume, humfuata mtumwa. Mtume tabia zake ni hizi sallallahu alaihi wasallam. Basi akatoka nje, bardu qarisa, baridi kali, akakaa anafikiria leo itakuwaje, mambo mbona yako hivi. Mwida mtume anafumba na kufumbua pembezoni, anaangalia, faraahu Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, akamwona mtume sahibi yake Abu Bakar. Mtume akamwambia Abu Bakar, maana uko na sisi? Abu Bakar mnyonge sana. Mtume akamuuliza, maladhi akhrajak ya Abu Bakr, kipi kilichokutoa usiku mkubwa, baridi, na Madina kuna baridi kweli kweli. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na Abu Bakar, kipi kilichokutoa? Mtume akamuuliza na yeye, niambie wewe kwanza kilichokutoa. Akaambia akhrajani aljua ya Rasulullah, njaa. Mtume akatabasamu akamwambia, kilichokutoa wewe na mimi ndo vile vile. Fikiria wapenzi wanaopendana hata wakiwa na njaa wanashikwa njaa pamoja. Akaambia basi najlis maana nandhur rahmatillah, tukae kidogo tuangalie rehema ya Mwenyezi Mungu wapi atatuelekeza usiku mkubwa. Basi mida kidogo wanamuona Al-Faruq Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar naye huku anatoka huku anakuja, ala Sayyidina Muhammad amamana wa Sayyidina Siddiq amamana. Na huyo Umar ndio yule aliyosema wakati watu wana njaa tumbo lake linalia na chakula kiko ndani, anaambia kirkir au la takrir, au la takrar, wewe lia tumbo au usilie, lakini huonji chochote hapa mpaka watoto mayatima na Waislamu wale. Huyo ndio Umar katika ukhalifa wake. Sasa huyo apata bishara wakati wa bwana Mtume, anawaona Siddiq wa Sayyidina al-Habib Habibna Maulana Muhammad wako pale, ya Rasulullah, vipi usiku kuna tatizo? Mtume akamuuliza, kwani wewe umetoka nini? Anasema ya Rasulullah, njaa, njaa, baridi imekaa sasa. Mtume akamwambia, na mimi na Abubakar ndio hivyo hivyo unavyotuona bila bila. Sala ala habibna Muhammad. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakaa. Mmoja katika masahaba ikapita ilhamu, akapita nje. Alipopita akawaona, akamwambia Rasulullah, leo kwangu nataka nikufanyieni mwaliko. Unajua kuna watu wana sign, wana sura, akimwona mtu wanajua huyu kweli, sura inaonyesha ya mtu bila kusema. Hii ndio inaitwa firasa. Ndio Mtume anasema itaku firasatul mu'min yanzur binurillah, ogopeni firasa ya mu'min. Na mmoja katika wanachuoni Ibn Sina alikuwa akikuangalia tu anajua kwa huyu hivi. Siku moja anatoa darsa msikitini, alipokuwa akidarsisha akainua mmoja mkono akasema, ya Sheikh, inni raaitu fil manami anni uadhin, mimi nimeona katika usingizi naleta adhana mfululizo. Sheikh alipomtazama akamwambia, anta satahijja fi hadha al-am, mwaka huu wewe utaenda haji wewe. Na wengine akainua mbio akasema, wa ana raaitu kaman, na mimi nimeota vile vile naadhiri tena adhana nyingi kuliko huyo. Akamwambia, anta sariqun, wewe ni mwizi wewe. Watu wakashanga, Sheikh vipi? Kweli yule bwana alikuwa ni mwizi kweli.
Shekhe, umejuaje? Akaomba msamaha. Shekhe, umejuaje? Akamwambia nimejua kwa kauli yake Allah aliposema waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan. Aya ya mwanzo ilikuwa ni hii, na ya pili ni katika suratu Yusuf, nimejua mwizi. Thumma azana muazinun ayatuha aliru innakum lasariqun, ndio nikajua huyu ni mwizi, kwa hakika nyie ni wizi. Firasa unaona katika macho. Ndio kina Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu walipokuwaishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi siku ya Abu Huraira akakosa chakula siku tatu. Hawa ndio walikuwa wanaitwa ahlu sufa. Basi Abu Huraira alipokuwa amekaa nje msikitini anawasomea maswahaba, wayutimuna taama ala hubbihi miskina wa yatima, alikuwa anamsomea Sayyidina Umar. Umar akamwambia nimeifahamu haya, lakini kwangu sina kitu na mimi leo. Basi akaondoka. Akapita Sayyidina Abubakar akamsomea naye wayutimuna taama ala hubbi. Sayyidina Abubakar alikuwa mpole, alikuwa sasa akamtazama akatikisa kichwa chake akaondoka. Lakini alipopita Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu bwana kabla kuisoma aya, Mtume alipomwangalia akamwambia itbani, nifuate. Walipomfuata wakaenda katika nyumba moja ya Ansar. Walipofika katika nyumba ya Ansar wakapewa kiriba kile cha gudulia kina maziwa ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowapokea yale maziwa, yule Abu Huraira anataka kunywa na njaa. Mtume akamwambia kawaite wenzako ahlu sufa. Akasema oh, haya yalitoshi, la wale ndo wala njaa zaidi. Kwenda kule akakuta watu wamelala. Je, mnaitwa kwa Bwana Mtume huku? Wakainuka mbio. Walipofika wakapanga safu. Mtume ameyachukua yale maziwa na anambia Abu Huraira, haya chukua maziwa. Akajua yeye ndo atakunywa mwanzo. Mtume anaambia wape wenzio kidogo dogo. Anasema wakanywa, akiyachungulia yamo mpaka wakamaliza watu 300. Sallu ala Habib Muhammad. Anasema sasa wamemaliza 300 wameondoka ahlu sufa. Anasema nimebakia mimi na Bwana Mtume Muhammad. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam namuona, anambia nipe mie ninywe. Akasema Rasulullah, mimi? Mtume akanywa yeye. Baada ya kunywa akanambia shika sasa Abu Huraira. Abu Huraira anasema nikachukua kwa ile hamu na kiu, nyote imenishika. Anasema nakunywa maziwa kisha naangalia. Anasema nikanywa mpaka tumbo langu likajaa. Nikarudisha nakuta mambo yako pale pale. Mtume akasema mara thania, ishrab ya Aba Huraira, kunywa Aba Huraira, sulko unashaka wewe hakutoshi. Anasema nikapiga mwisho nikaona nitakufa. Mtume akasema ishrab ya Aba Huraira, nikamwambia la ajri lahu maslaka, hamna njia tena kupita. Anasema tukawacha maziwa pale pale katika tuliona maajabu, takfiru taam, chakula kidogo kikawa chingi kwa baraka ya Bwana Mtume. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake ni marefu sana. Abu Bakar wakachinjiwa mnyama na Sayyidina Umar, wakala walivyoshiba, baridi hakuna tena, wakatoka nje. Walivyotoka nje, Mtume akawaelekea akawaambia, huyu mnyama mlokula mtaenda kuulizwa siku ya Kiyama, mmemfanyia nini katika kumtii Allah? Anasema tulilia, machozi hayakumalizika. Maanake kila unachokula utaenda kuulizwa, we umepata, kuna mwingine kakosa, kisha umemtii vipi Allah? Alilmu inda Allah, hadha ma yadhharu li, haya ndo alonidhihirikia. Allahu huwa alam wahkam.